Chukulia hapo.
Lakini patamu ni nyuma, sio chini. Kama penye ladha ni nyuma, sio.
Tayeb, tuendelee tena. Leo tutasoma kanuni ya pili ambayo ni mafhumu al-mukhalafa, si ndio? Ndio tutasoma hiyo. Hichi ni kitabu cha Alwajiz. Kitabu chetu tunachosoma hapa ni Alwajiz fi Usuli al-Fiqh. Alwajiz ina vitabu kidogo vingi, hata mzee wetu mwanachuoni wa Kisuudi Al-Uthaymeen anayo Alwajizi, lakini tunasoma sisi Alwajizi ni ya Ustadh Dr. Wahbatu Zuhaili na ina faida kwa tuchagua kusoma kitabu kwa sababu ya faida, na tuko mbali karibu tunakimaliza. Na leo somo letu itakuwa mafhumu mukhalafa, yani kufahamu jambo vibaya, ndio maana yake, unalifahamu kinyume. Kuna mafhumu muwafaka na kuna mafhumu mukhalafa. Yani unaweza kuwa linafahamika jambo ndio sawa sawa, na unaweza kuwa unalifahamu jambo lakini unalifahamu kinyume, tofauti, vibaya. Kwa hiyo ukiwa unalifahamu tofauti na lilivyo, inaitwa mafhumu mukhalafa. Sasa almafhumu minan nasi nawani, mafhumu yanayopatikana kutoka kwenye dalili yako namna mbili. Nataka kufahamu jambo kwenye dalili, kwa namna mbili tu. Kuna mafhumu muwafaka, kuna kuwepo na mafhumu ya kufahamu jambo kunakoendana sawasawa na ile nasi yenyewe, kwamba hii bwana iko sawa. Lakini pia kwa mafhumu mukhalafa, na kuna kuwepo na mafuhumu nyingine ya kulifahamu jambo lakini inakuwa ni kinyume. Sasa tukisema mafhumu muwafaka, Sheikh Wahbatu Zuhaili anasema huwa dalalatu lafdhi, hii ni dalili ya kimatamko inayotamkika, ina matamko yake, inasema ala thubuti hukmi shay'in, juu ya kuthibiti, juu ya hukumu ya jambo, almadhkuru, linalotajwa, lilmaskutu anhu, na kuacha lile ambalo limekaliwa kimya halikutajwa. Kwamba inaweza kuwa ni madhkur, lakini kuna jambo mle mle kwenye ile madhkuru maskutu anhu. Sinaeleweka vizuri? Na hizi hali mbili, almadhkur na maskut, zinakuwa zimethibiti kwa sababu gani? Liishtirakihima fi illa, kwa sababu kuwa zimeshirikiana hizi katika illa, zile sababu ajili ya hizo hukumu mbili, kwa hayo mambo mawili maskutu na madhkuru yanashirikiana katika ila ile moja. Haya, ila nini? Illatul hukmi, ila ya hukumu, almafhumatu, ambayo yafahamika, ile hukumu yafahamika bitariqi lugha, kwa njia ya kilugha. Yani katika lugha hii likisemwa unafahamu moja kwa moja kwamba maana yake ni hii. Unafahamu? Inasema dalalatul alfaz. Mithlu dalalatu qawli ta'ala, mfano wa dalili ya kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fala taqul lahuma uff, fala taqul lahuma uff, usisemi uff, yani usigune kimsingi. Tena kuguna kwenyewe sio kwa sauti, kile kwa ndani ndio uff. Mtume anasema kama Mungu angejua kuna neno ambalo ni akhafu min uff la qala, angelisema. Mungu angejua kwamba kuna neno zaidi ya hilo angelisema uff. Sasa usiwaambie wazazi wako lahuma, wale wawili, uff. Sasa hukumu hii ala tahrimi darbi, juu ya uharamu wa kupiga.
Kumpiga mzazi wako min babi aula, lakini haikutajwa hapa. Fala taqul lahum uff, usiseme tu ah, lakini min babi aula, yani kumpiga ni jambo ambalo limepewa uzito mkubwa, kwamba ni baya zaidi, limekatazwa. Simefahamiana kwamba kama kusema ah, Mungu amekataza, basi kumpiga ni jambo baya zaidi.
No.
Nasema min babi aula, kwamba hiyo ni katika mambo ambayo yanapewa uzito mkubwa zaidi, kwamba hilo limekatazwa kwa kiwango cha juu kabisa. Wa hukmuhu, na hukumu ya hiyo hali, ujubun, ni wajibu, inakuwa ni wajibu al-akhdhu bihadha al-mafhum, kuyachukulia hukumu mafhumu hayo, kwamba bwana, hata kama Mungu akisema usimpige mzazi wako, lakini kwa kuwa amekataza kusema uf, kumpiga mzazi imekatazwa. Kwa hiyo inapaswa kuchukuliwa hiyo hukumu na kuitumia, kwamba hiyo ndio lianahu aula bilhukmi min almantukh, kwa sababu hiyo ndio inapewa kipaumbele katika utoaji wa hukumu kuliko ile tamko. Ile tamko ni ndogo sana, lakini hii ambayo haikutamkwa ndio ina maana kubwa zaidi. Ndio maana tunasema min babi aula, kwamba hili ni jambo zito zaidi, hatuwezi kuruhusu mtu kumpiga mzazi wake. Kwa hiyo kinaweza kikatazwa kitendo kidogo kwa kuziwia kitendo kikubwa, au sivyo?
No.
Kwa mfano kuna aya nyingine tunaweza tukaisoma hapa, wala taqrabu zina, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Wala taqrab, msisogelee karibu, msiwe karibu na zina. Lakini sasa zina yenyewe biainihi min babi aula, kwamba tunaziwia sisi kwamba usiisogelee vile visababishi ambavyo ni vipi? An-nadhar wabtisam wassalam falkalam falmawid falliqa. Si ndio inavyoanza? Ndio maana wanasema bana, msitazamane, msikae faragha na mwanamke ajnabi, kwa sababu la yatafaraghu imra'atu wa rajul illa wa thalithuhuma shaitan. Kikaa wawili, mke na mwanamke na mume tu, shetani anaingia tatu, itatokea tatizo tu, kwa sababu hizi ni nguvu za kuvutana mbili zimekaa pamoja, lazima moja itaivuta nyingine, itakuwa shida. Sasa Mungu anaposema wala takhrabu zina, maana yake ni kwamba min babi aula, kwamba kuzini ni jambo halifai kabisa, tunakatazwa kabisa tusilifanye. Ingawa kuna aya nyingine huko zinakataza wala yaznun na nini na nini, imekataza kule, lakini hapa natoa mfano kwa kutoa urahisi wa kulielewa ili somo lenyewe vizuri. Kwa hiyo hapo utaona kwamba iliyotamkwa ni ndogo kuliko ilikaliwa kimya. Wakati mwingine kinachokaliwa kimya kinakaliwa kimya kwa sababu ya uvuvio wake. Kwa kulitaja hapa ili litakuwa limekaa vibaya sana, basi msisogelee tu jambo. Halafu anasema wakadhalika pia vile vile, idha kana almaskutu anhu, lile ambalo limenyamaziwa kwenye dalili, ikiwa musawia lilmantuki, liko sawasawa kabisa na lile lililotamkwa, kaitilafi malul yatim, kama vile kuharibu mali ya mayatima. Almusawi kuko sawasawa, kunalinganishwa sawasawa, litaharimi aklihi bilbatil, ndio kuharamisha jambo hilo, kula mali zao kwa njia ya batil, kula mali kwa njia ya batil. Kuharibu mali ya mayatima ni vipi? Kuitumia bila haki au kuipoteza, au yawezekana pia sio tu kuipoteza, lakini inawezekana ikawa ni kuichoma, sio kuiharibu. Unaipoteza, unaichoma ile mbali, kwa hiyo ni kuiharibu. Sasa hii ni sawa sawa na kula mali zao, kula haramu wa kula mali kwa batil.
Kwa hizo hukumu zote ziko sawa, iliyonyamaziwa na iliyo wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil. Kwa hiyo hizi ni hukumu ambazo zimekaa sawa sawa, msile mali baina yenu kwa batil, na watoto mayatima msile mali zao sawa sawa. Kwa hiyo tunasema ni mafhumu muwafaka. Kwa hiyo mafhumu muwafaka ni ile ambayo iliyotamkwa ni ndogo kuliko ni ile iliyokaliwa kimya, lakini zote zinapatikana katika hukumu moja na ila yake ni mushtaraka, zinashirikiana. Ehe. Sababu hapa ya kukataza fala taqul lahuma ufi ni aqlu walidain, ndio ile yenyewe aqlu walidain, kuwa nyanyapaa, kuwa nini, kuwa kera, kuwa bughudhi, kuwa puuza na dharbu ndio inaingia katika hiyo ila, au sio? Kwa hiyo tunasema hiyo ni dalalatu lafdhi ala thubuti hukmi shay almadhkuru lilmaskut anhu, ndio mafhumu muwafaqa. Kwa hiyo ndio maneno ya kuyachukua ishtirakihim fi al-ila, na hayo yafahamika kwa alafu dalala, alafu mafhumu mukhalafa huwa dalalatu al-kalam ala nafyi al-hukmi, ni dalili ya maneno